Basi tumekaa tukarudi zetu city mpaka ikawa safari ya kurudi UK.
Tena UK. Okay, hiyo ilikuwa 2010, I mean 2010, ambayo ni miaka 10 sasa hivi tangu ilipokuwa.
Yes. Yeah, 10, 10, yes, yes. Yeah, kumi, almost, 09, sorry nimekosea, ni 09 tukaenda tena 10 tukaenda tena, yes.
Kwa hiyo 09. Okay, kwa hiyo tangu umeanza charity yako almost like miaka tangu to 8, I mean 08 mpaka ni miaka 12 sasa hivi.
Yeah. 08, 20, almost kuna, yes, yeah.
12. Okay. Ni endelea.
Aiwa. Ya basi tukarejea UK kama kawaida, share stories, tuka share stories na watoto, tukawapigia picha zile nakumbuka, nikawapatia watoto wakawafurahi. Sasa hata nakumbuka library walinipa kitu kidogo tu, wakahisi labda kama kweli watachukua, kama yes watachukua, walinipa something, yeah, wakaona kwao si kitu, lakini nikamwambia for this one usitupe, nipeni mie nitachukua.
Kwa wao si kitu.
Wakawa shock. Na kufika kule Zanzibar nikabeba kwenye hand luggage yangu hiyo kitu, yani kama kulikuwa kuna mambo ya art and craft tu, unaweka papers fulani nzuri kwa ku make like flowers activities kwa watoto, ushafahamu.
Oh yeah. Okay.
Sasa nikafanya zile activities na watoto nilikuwa Zanzibar Kizimkazi, nikawapigia picture nikawapelekea library. Sasa wakawa very very impressed, mpaka yule mwenyewe librarian anaitwa Caroline alilia, alilia, yes, alisema nitoka kutupa, yes.
Wow. Oh yeah? Oh yeah? Wow. So impressed.
Kwa hiyo from that day aka make big trust for me na kujicommit kwamba atasimama na sisi.
Wow. Wow. Kwa sababu ya ile image ambazo ulikuwa unamuonesha kule na hivi na watoto wenyewe how they look like, how the images look like taswira manake.
Yes, yeah, yeah, eyo, yeah.
Sasa subiri hapo hapo Layla, subiri hapo hapo. Emotion ambayo umepata ule, wewe ulijisikiaje hapo hapo? Imespeak.
Crying, happy tears, happy tears, crying and nilikuwa nafikiria sana, yeah, speechless.
Endelea. Okay, speechless.
Wallahi, yani ilinitouch kwa kweli, ilinitouch sana sana, kila wakati na recall.
That's the reason maybe the big heart.
Yeah, it is.
That's really name big heart.
Sasa you gotta have a bigger heart, kwa sababu na recall wale watoto life yao tulivyoona, mwanangu kaona tumelala kule shamba, nimwambia hii ndio experience upate, usome uone maisha ya wenzako watoto kama wewe na kule.
Wow. Wow. Wow.
Nimekumbuka hata tumerudi kwa assembly, akasimama assembly akawahadisia watoto wenzake, na mimi pia nikaitwa.
Wow.
Kwa hiyo wakasema ni bora maisha ya hapa muwe msichukue for granted yani, kwa sababu kuna watoto kule wenzenu kama nyie hawali, kuendelea kupita siku hamna kula skuli kama vile hamna lunch, hamna kwa hiyo lazima mu appreciate. Kwa hiyo hata watoto wa hapa wamepata kulani, yani to appreciate what they got, you know what I mean?
Right.
So lazima appreciate kama sisi alhamdulillah tunapata elimu bure, tunapewa lunch, tunakula maisha yetu hivi, lakini wakiangalia watu wenzao life yao iko very bad.
Wow.
Yeah.
Turudi Zanzibar, okay, turudi Zanzibar kwa wale ambao watoto wakati unagawa kule vitu labda vilivyotoka. Tumekuja mpaka tumerudi tena, tumerudi Uingereza, tumeona jinsi ambavyo watoto walivyokuwa surprise, wameonyesha picha image, wamefurahi mpaka teacher wao akapata emotion yote, kwa sababu Nawali huyo, Nawali kakufungua akili mtoto wako mwenyewe mzazi.
Eiwa, eiwa.
Unaona mtu unapokuwa mama mzaa chema, ndio mama inatakiwa, ndo wazee inatakiwa tulee watoto ambao kwenye upendo ambao unaweza kuwafanya wakafunguka kwenye fikra na mawazo ya kujulikana kwenye society zetu au kwenye jumuiya zetu. Tuanze, let's go back to Zanzibar.
Amin. Eiwa.
Amin, amin, mashallah.
Amin. Yeah.
Zanzibar, kwa wale watoto ambao ulivyokuwa unawapa zile zawadi ambazo zimetoka kule Uingereza na ambao watoto wenzao wamewapa, how they feeling, wamekuonyesha chochote teacher, wamekuappreciate chochote au how they react manake wakati unawapa,
Yeah. Wallahi wamereact like surprised, happy, happy, yeah?
na how big love umepata kutoka kule, kwa sababu nilikuwa nasikia wow, okay, let's go, let's
Happy, yani wakatupokea vizuri sana yani, ushafahamu, tukawa kama tumeshajuana miaka mingi. Sasa mi personally napenda sana watoto, napenda sana watoto, yeah. Kwa hiyo watoto wakawa wananizongea, ushafahamu, wananizongea wote, yani tunacheza nao, walimu waka appreciate, wakanipa zawadi, wakanifanyia ukoba ukili ile watu wa kijiji wakatufanyia kanga kwa mwanangu zawadi.
Yeah, yani wakatukaribisha, nikawa tunakaa pale siku zile, yani pale shamba, yani wanatuangalia kwa uzuri yani, ushafahamu, na wakajua kwamba nia yetu ni nzuri ya kuwasaidia wanafunzi pale, watoto.
Ndio.
Alafu pindi pale pale kuna mayatima wengi, ushafahamu hali zao pale kijijini.
Hapo Zanzibar pale pale Kizimkazi.
Yeah.
Kwa umejifunza vitu kwamba kuna watoto mayatima, kuna watoto ambao wako hopeless maana yake labda au wanahitaji msaada mkubwa zaidi kusaidiwa more than you help them, right?
Kwa hiyo yani yeah, naam, kwa sababu kule kusema kweli kama watoto disable, walemavu, mayatima kidogo, na kama wanakuwa hawapewi ile love, ushafahamu, hawapewi.
Okay.
Sasa kidogo tofauti kwa mwanangu akiangalia ile life, yani watoto kwa nini sasa maswali ile, kwa nini hawafanyi kama hivi, kwa nini? Sasa unamfahamisha mpaka ifahamu kwamba life tofauti, ushafahamu. Kama akiwa hawana wazee wataenda kulelewa na mabibi au nini, lakini sasa pale wanapokuwa pamoja tunawaweka kila mtu wajifeel wako kitu kimoja yani.
Ndio, wakati uko na wewe pale.
Ehe, sitaki lakini nataka wote kama walemavu, kama sijui wa nini, kuna wengine bubu sana, naambia watoto, utaniambia ah, yule bubu usimuite, niambia no no no, wote ni pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ile yani nikawakusanya nikawaweka wote kitu kimoja, nikazungumza nao.
Yaani fursa kupata, umepata fursa kukaa nao maana yake
Oh sana, kwa sababu nimekaa wiki moja kule shamba.
ukalani tabia zao, ulicheza nao, ulicheza nao.
Yeah, kila kitu. Kucheza sana tumecheza kwa sababu pale ni beach sah.
Eh.
Kwa hiyo tumecheza michezo, tumecheza mpira, nimecheza, tuliwaletea balloons, tuka blow balloons.
Wow. Kwa hiyo
Yani tumecheza michezo mingi tu, yani ukuti, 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 kioo.
kuna nyimbo ambazo mlikuwa mnaimba.
Ah, yes, na watoto.
Wow.
Yeah.
Nyimbo zao ndo zile zile kama za kwetu zamani tulipokuwa watoto, nakumbuka. Labda ndo hizo.
Si, yeah, si sana wabadilisha kidogo, lakini almost sawa.
Oh, okay.
Ile ukuti ukuti wa kidogo wamebadilisha badilisha. Yeah. Alafu na nyingine imesahau, lakini nazo kwenye video nyingi tumefanya na watoto, yeah.
Ndio. Ndio.
Yeah. Yeah, kwa hiyo
So kitu gani ambacho, okay, endelea.
yeah, ndio kwa hiyo tumefanya kama hivyo, maanake mpira, watoto wa kiume tumewaletea ball zile, watu wa kike tumefanya netball kwa sababu mashallah wako hodari talent, wako wanacheza na mtoto wangu. Yeah, kwa hiyo yani it was like a happy moment wallahi alazim.
Na wamekupokea manake kama mama, maana kama teacher, kama mama.
And sad kama mama, kama teacher, yeah.
Okay.
Aiwa, yeah. Yeah, kwa sababu nimejiweka kama part of watoto.
Ah, okay. Na wazee wao vipi walikoko willing kwa walipata wazee ambao wanakusupport, umepata watu ambao Kizimkazi pale kuna watu ambao wamekusupport na kile ambacho wanachofanya.
Wazee, yeah. Yeah, alhamdulillah, kwanza walimu, yeah, na wazazi pale make kwanza kabla sijaondoka tumefanya meeting tena, tumekutana na wazee wa kijiji na huyo mtu sheha ile tukasaini book.
Oh, yeah. Okay. Wow. Sheha labda ni nani, labda wanatusikiliza ajue sheha ni nani, asije akafikiria shehe.
Oh, subhanallah, kwa sababu sasa hivi kabadilishwa, lakini wa kwanza kashafariki, jina lake ilikuwa, oh my God, imetoka.
Hata kujua sheha ina maana gani, kwa sababu kuna wengine hawajui.
Sheha ndio mtu anashughulikia kijiji pale, kama sijui ndio mjumbe ile
Ah, wanasema kama mjumbe wa nyumba kumi.
mjumbe pale, kama mgeni akija akaripoti kwake, kama kuna daftari ujaza,
Eh, shajua, ndio. Ah, okay. Sounds good.
Ewa, kwa hiyo ilikawa hivyo.
Endelea.
Basi yani tukawa nimejisikia kama kwetu, maanake kwa sababu mi shamba ile Kizimkazi sio kwetu, lakini nijifikiri yani nimejihisi kama nyumbani saraha, kama nyumbani.
Kwa hiyo umeenda kusaidia sehemu ambayo sio kwenu.
Yeah. Sio kwetu. Sio shamba yetu.
Wewe unatoka shamba gani?
Mwera na mwingine Chwaka.
Mwera. Ah, okay.
Yeah.
Ulishawahi kwenda kusaidia Mwera?
La.
Okay, twende Kizimkazi. Eh.
Yeah. Ndio kila kitu Mwenyezi Mungu ameandika.
Okay, doesn't matter, it's all same, eh?
Yeah. Yeah. Yeah, basi ndio hivyo. Ikawa tumefanya ile siku ya mwisho tukafanya mkutano. Wakanikubali wote, wakanikaribisha tena kwa mara pili, wakaniambia usiwe tabu, anytime ukija tutashirikiana na wewe kufanya kazi, tunashukuru. Yeah. Wakanieleza sasa matatizo yao, unajua wanatabika na kitu gani pale skuli na wataka msaada gani, you know, for the future kama nikijaliwa kuja tena. Basi nikawa naandika na mtoto wangu naye kama kawaida yake anaandika kila yeye mwenyewe anavyoona, anavuzaa vitu mwenyewe anaandika.
Ndio. Anaandika story ya maskini. She's smart.
Yeah, kwa hiyo basi, yeah. Mpaka tukiwa kuondoka tukaondoka, yeah.
Okay. Okay. So kitu gani ambacho kimekuimpress manake?
Yani kimekuimpress kufanya kitu kama hicho ukajisikia wow, mimi nataka kuendeleza kitu. Kitu gani ambacho labda tuweke wazi, kwa sababu tunakuhisi unapenda hivyo vitu sana yani. Na umekuwa yani mwanao na wale amekuonyesha njia mpaka ukasema mtoto anakuwa smart kushinda mimi.
Napenda ya sana sana.
Unajua mama, unajua sometimes unakuwa boss anamzidi mfanyakazi, anamzidi boss, teacher anamzidi wow.
Yeah, lakini hii nasema inatokana na history kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo, age kama yake, can you believe that? Age kama yake nilikuwa nyumbani kwetu tunakaa nyumba, lakini mtaa mwingine life kidogo iko chini. Sasa mimi nilikuwa kila siku namwomba mamangu na wale watoto waje nyumbani, ya niwakogeshe, na kama tukila chakula tubakishie tuwape wale watoto tuwalishe. Ushafahamu? Sasa hile ilikuwa ndo hivyo tangu zamani. Okay? Kwa hiyo sasa naona kama history inajirejea.
I know.
Yeah, kama history inajirejea. Kwa hiyo sasa ikawa mimi mwenyewe napenda hivyo.
I know
Kuna watoto nimewalea pale mpaka sasa hivi wanasoma alhamdulillah. Na wengine washaolewa tangu zamani.
Wow.
Kabla mimi mwenyewe sijaolewa, kabla sija huko UK au sijasafiri kwenda nchi nyingine.
Wow. Kwa hiyo it's coming in your blood.
Kuna watu walikuwa wanaangalia. I can say that.
Okay.
Yes.
You can say that.
Yeah.
Okay. Wow.
Yeah. Basi ndio hivyo. Yeah.
Okay. So hicho kitu ambacho ndio kimekumpress maanake ambao ukafanya we. Okay, labda utuambie kitu kimoja, kitu gani ambacho kilichokuwa hakuna Uingereza ukakipeleka, na kitu gani ambacho wewe ukakitoa kile Uingereza unatamani kukitoa Uingereza kukipeleka Zanzibar, na kile kitu ambacho kukipeleka Zanzibar unataka kukipeleka Uingereza, ni kitu gani ambacho unafikiria kwamba
Yeah. Okay.
hamna Uingereza kipo huko hamna
First nikafanya kubadilisha sasa.
yeah, kitu gani maana?
Education wise kusema kweli.
Wow. Wow.
Yeah.
Wow, okay.
Education na sema sijui binadamu ule ile care kwa watoto yani. Sababu kwa kujali, imani, kwa walimu kama wa huku, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi ni teacher, ushafahamu.
Kujali, alikuwa na huruma. Huruma.
Kwa hiyo sasa naona vile vipi walimu wana care au wanafunzi vipi, yani wanakuwa wako nasema wako bright alafu wako free, ushafahamu, na teachers au yani care ile, ushafahamu, care it doesn't matter kama mkubwa mdogo, una respect, ushafahamu.
Unajali.
Natamani ya hapa kujali ule imani iwe kule.
Right here. Like that's like a heart ile.
Yes, Bigger Heart. Yes, heart, yeah. Iwe yani ingekuwa na watu walimu au yani wafanye kitu kama hichi, yani kucooperate vizuri na wanafunzi wao.
Okay.
Unafahamu? Na wanafunzi watoto, hamna kubagua huyu hivi na hivi, wote wana tuseme yani.
Yeah.
Unafahamu? Yeah. Na kutoka kule kwa nyumbani Zanzibar kuja kuleta huku sasa, niseme kitu gani?
Uingereza.
Kwa nyumbani tuna ile ukarimu pia. Ushafahamu? Ukarimu ule, kumjali hata mtu akiwa stranger nyumbani, unajua unakaribishwa, kwa sababu kama sisi okay, mimi Mzanzibari lakini wageni, mimi Mzanzibari lakini sijawahi kufika ile shamba apart from ndio kwamba shemeji yangu Khalid alivyotuchukua mara kwanza na kwenda kwenye tour, ndio nimejua ile Kizimkazi.
Unapenda wageni manake. Ndio.
Kwa hiyo ule ukarimu wa watu wa nyumbani, kupenda watu, kukaribisha.
Jinsi unavyokaribishwa labda.
Yeah.
Wow.
Sasa huku wao kidogo hamna, huku na kuna stranger. Huwezi kwenda tu mtu akakunani hivyo.
Hakuna labda ile social life.
Hakuna. Sasa kule mashallah nyumbani tuna ule ukarimu sana yani.
Kila mmoja anamwogopa mwenzake. Na kuna trust.
Ukarimu. Trust, yes.
Kwa hiyo wewe unatamani ile trust tupeleke Uingereza ambao hakuna kule trust kama tunavyoishi huku.
Kwa hiyo yeah. Yeah, kule kidogo na complicated kwa yes. Kwa hiyo
Kwa kweli Bi Layla, nakushukuru sana kwa interview yako ambayo tumefanya, na nashukuru sana kwa kile ambacho unachokieleza. Nafikiri kuna watu wengi ambao wataelewa, watafahamu, watajifunza mengi ambacho kile ambacho unachokiongea, kwa sababu na sasa hivi kuna wanawake wengi ambao ni wasichana ambao wanakwenda same way like unavyokwenda, kwa sababu maisha ni yale yale siku zote, yanajirudia rudia tu, na wengi ambao wanajifunza kwa wale ambao tayari wameshafanya vile vitu ambavyo tayari wao wameshajipanga kuvifanya, na kitu ambacho ni kimoja ni hicho.
yeah. Yeah.
Sasa kuna mataasisi mingi sana ya kusaidia mambo ya charity, kuna Jumuiya mbalimbali zinajitolea na kuna vijana ambao mbalimbali wanajitolea kutokana na situation ambazo zinazokwenda na ya maisha yetu ndani ya society, ndani ya jamii yetu ambayo tuipendayo. Kwa kweli tunakushukuru sana sana sana. Swali la mwisho ambalo nitakuuliza, uliwahi na niliona clip moja kwa Tifu TV ambayo mlikuwa kipindi juzi kati mnafanya donation ya watoto wenye maradhi ya moyo kama sijakosea.
Moyo.
Hii ilikuwaje? Labda ikakujia mpaka
Kusema kweli, kwa sababu hii charity yetu sisi ina Bigger Heart Zanzibar inadili mambo ya education na health. Okay? Kwa education wise tuko vizuri, maana nimesahau kumention tumefanya link ya shule ya hapa inayofanya mimi kazi na shule ya Kizimkazi. Kwa hiyo shule zile kama marafiki, watoto wamefanya pen pals.
Ndio.
Alafu kwa upande wa education na tuna mpaka sasa hivi is ongoing, tunaendelea kufanya misaada na tumefanya vitu vingi kama tumeset library, tumeset computer room, tunasaidia Kizimkazi huko.
Wapi? Okay. Hiyo unanimalizia Kizimkazi hapo.
Yeah, nimesahau kumention. Na sija kumention hiyo. Yeah.
Ah, okay.
Tumeset library.
Ah, okay, kumbe uko vizuri eh.
Yeah.
Okay, natamani tuongee tu okay.
Yeah, tumeset library kwa hiyo watoto wanatumia kusoma na vitabu tumetia. Tumeset computer room kwa sababu kulikuwa kuna manyumba tu yale, kwa hiyo tumefanya renovation kila kitu. Kwa hiyo library ipo, tumefanya computer room with a computer inside, na tunawasponsor watoto kama wale wako wanaendelea kusoma hawana uwezo, tunawajaribu kutafutia sponsor, watu wanawasaidia, na mayatima pia tunawasaidia. Alafu kwa upande wa health wise tuko tunafanya na Ochis, charity moja iko Zanzibar, Mnazi Mmoja. Okay?
Unahitaji sema tena, labda sema tena.
Ochis, Ochis, Ochis.
Ochis.
Yeah, children with heart condition.
Kiswahili ina maana gani?
Hii charity. Ochis yani ni wallahi, lakini inadili na watoto wenye matatizo ya moyo.
Kiswahili ina maana gani?
Something like that.
Okay, kwa sababu unajua kuna ajali sana ambao watazamaji wetu ambao kuna wengine lugha inawapiga chenga, kwa hiyo tunataka kusikia.
Children with heart, yeah. Yeah. Ochis. Hiyo ni kama yani children with heart condition. Yeah. Huyu doctor anaitwa Dr. Omar Suleiman, yeye ndo ana mtibabu mkubwa wa pale hospital Mnazi Mmoja. Na hii mimi nimeingia kufanya kuwasaidia watoto maradhi ya moyo kwa sababu mwenyewe background yangu mimi mwenyewe matatizo ya moyo.
Okay.
Na mimi mwenyewe nimetokea pale pale Mnazi Mmoja.
Pole sana. Okay.
Nimezaliwa pale na nimestruggle pale kila kitu, ushafahamu.
Okay.
Lakini alhamdulillah niko salama, niko hapa na still tunaendelea matibabu.
Okay.
Najua vipi mateso yanapata mtu matatizo ya moyo.
Ndio.
Sasa nilipokwenda, kuna siku kuna mtu wakati wa kufanya hizi charity zangu, niko Kizimkazi, wamekuja kuinterview watu. Na kuna huyo mtu Abdul Wahab anaitwa. Alinifuata akaniambia, sister, kwa nini usije kuja kutuangalia na sisi hospitali tunadili na watu maradhi ya moyo.
Ni doctor.
Huyo yeye alikuwa ni cameraman.
Ah, wow.
Okay? Abdul Wahab.
Kumbe sisi tunafaa katika jamii.
Sana, sana, sana. Alikuja kunifilm, nilikuwa tunafanya yes, tunafanya kitu kule Kizimkazi.
Okay.
Sasa kuna mtu anaitwa Mohamed Hassan, yeye yuko Deutsche Welle I think, German.
Namfahamu sana, pole sana. Sasa
Yeah, sasa huyu ni mtu wake, akamtuma akaja kutufanyia shooting there. Na yeye Abdul Wahab akaniambia unaweza kuja kututembelea Mnazi Mmoja kuangalia watu wa maradhi ya moyo pale pale straight away. Nikasema I will come. Sasa baada ya siku ya pili tukaenda Mnazi Mmoja, nikakutana na doctor, tukafanya meeting, nikakutana na watoto wote, mashallah, subhanallah, watoto, a lot of people.
Na mimi nilikuwa nasubiri hiyo opportunity.
Oh, I feel cry.
Wow.
Very. Sasa I was looking for to help children with the same condition, yani kama matatizo na mimi na wale watoto na suffer.
It was the first time tuingia, it was the first time tangu kuingia hospitali na kucheki yale matatizo.
Ya, yani kuona watoto.
Yale matatizo.
Yes, nilikuwa na Yes.
Was the first time.
Yeah, first time.
How you feel when unapokwenda pale?
Sasa kuona cry, emotional kwa sababu ilikuwa every Tuesday nafanya clinic, ushafahamu?
Wow.
Kwa hiyo wakaja kunichukua Abdul Wahab na Dr. Omar, wakanialika pale, nikaona wazazi na watoto, mashallah, watoto, a lot of people, children maskini wanasuffer.
Can you subscribe ile image ya pale ulipoiona?
Sad, very sad, wallahi ladhim. Emotional kuangalia watoto wanateseka watoto wadogo, subhanallah, watoto wadogo lakini wanateseka sana, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka vipi nimetoka, ushafahamu, na mpaka sasa hivi unajua una matatizo yanaendelea.
Ndio.
Sasa kuona wale watoto wanateseka vile na I can feel the pain, Na nafikiria wazee wako very stress, sababu nakumbuka wazee wangu walikuwa very stress, ushafahamu. Kwa hiyo ikanitouch definitely, nikasema mimi I will be wanasema nini, ambassador.
Our president, whatever it is.
Yeah, Yes.
Okay.
Yes.
Yeah, kwa sababu umeshaona ile joto, wajua na wewe mwenyewe
Tuko pamoja kama kusign nikasign, yeah, nikasema sina uwezo lakini I will spread the words, I will spread the words and we'll work together.
Na umedo it.
Yes. Na nimeondoka nayo hiyo, imekaa kwenye hati yangu. Ndio tukaanza ku raise money, tukazungumza na doctor what they need, muhimu. Wakasema ECG, echo machine, study charges, equipment kama madawa, ushafahamu, vitu vingi kidogo pale hamna, na they need it.
Ilikuwa lini? Mwaka jana au ilikuwa?
Yeah, hii ilikuwa, yeah, last year, yeah, not summer, ilikuwa Easter time, mwezi wa 4. Yeah. Sasa nimekwenda kule, nikarejea huku tukafanya kazi, nika raise awareness. Kuna msikiti mmoja East London, Al Nur, yeah. Kuna huyu Imam Sheikh Daud, kina Mbarak Hassan, tukajaribu, Mbarak is my cousin na yeye ana lead masjid. Kwa hiyo tukaweka ile donation appealing, tunaomba desperate, we need this, we need ECG machine. Yeah, sasa waka raise money kule na sisi tuka raise money, alhamdulillah tuka manage kununua two ECGs machine na another equipment. Yes.
How did you get support for that? Endelea hapo kwanza, imagine machine, alafu utakuja kwenye swali langu, labda nimekukatiza ni.
Vipi? Yeah, nasema hizo ECG machine wame raise money kule Masjid Al Nur, East London, iko Barking area.
It's not, oh, okay, East London.
London, sio huku, ni London. Kwa sababu nilijaribu kuomba msaada kwa watu mbalimbali. Sasa kuna msikiti mmoja Al Nur, which my brothers ana take care na imamu wao mkubwa Ustaz Daud, Sheikh Daud. Kwa hiyo nikapeleka mimi maombi yangu. Nikapeleka na zile, nikachukua na pictures, nilikuwa na pictures. Nikawa na barua ya doctors wanaomba msaada. Kwa hiyo nikazipeleka zote. Mashallah waka raise money. Waka raise money. Na mimi huku kwa upande wangu.
Nakumbuka
Yes. Na mimi kwa upande wangu ka raise money, kajaribu ku spread the word as well. Same thing, same people. Hassan ndo nani kama ndo director wangu kwa London au kama advisor wangu Hassan Hamis, yeah. Yeah. Na watu wengine kama, kwa hiyo alhamdulillah tumechanga na misikiti mingine alhamdulillah tumepata. Kwa hiyo tumemanage kununua, tumeorder 2 ECG machine na vifaa vya moyo vingine vidogo vidogo.
Allah, huh? Okay.
Nikavipata na nikasafiri navyo Julai. Yeah, ndo ile nadhani ukaona kwenye clip tumetoa ECG machine mbili, yes, na vifaa vingine.
Na okay. Ilikuwa na cost kiasi gani manake labda ilikuwa
Zina cost almost 750 one ECG machine.
700 Ah, yeah, hiyo Uingereza.
50, 800. Yeah.
Labda ungetupa hesabu ya nani ya 800 ilikuwa na cost kama
Yeah. T shillings wise, subhanallah, kwa sababu
ya hapa na pale tu ya chap chap yani, alafu
yeah, like kwa sababu like sio kama milioni nafika au milioni na something. Yeah, kwa sababu 750 to 800 kwa sababu yeah.
Ni milioni moja. Probably milioni na
Sasa, yes, tukapata mbili na mashine ndogo ndogo za kupimia oxygen kama unazijua, yeah, na blood pressure machine as well, yeah, tukapata.
milioni moja, okay.
Kwa hiyo nikasafiri nazo mwenyewe na pia nashukuru pia kuna kampuni moja inaitwa Global I think something, wanajaribu kusafirisha mizigo, wengine wanatusaidia kusafirisha free kama kitu kidogo, lakini hizi mashine ilibidi nizibebe mwenyewe, nimeacha kila kitu changu nikazibeba hizi mashine kwa sababu they have to be with me, kwa sababu donation za watu.
Ndio, okay. Your responsibility. Alafu na ulikuwa tayari umeshawekea. Okay.
Yes, kwa hiyo alhamdulillah nimesafiri nazo, nimefika nazo salama na nimezikabidhisha na watu walio donate wameona. Ewa. Kwa hiyo hiyo trust again.
Imekuja tena.
Okay.
Hiyo ni big heart ambayo pia kadri inakuja vile vile ambacho kama unavyosema history, from the history.
Imekuja tena.
From your heart, from your heart, from your big heart.
Hapo hapo big heart, yes.
The big heart means like he's grow up with a big heart and you help the children, God, and then you come like a pop, you pop. Wow. I'm so proud of you, Layla. I'm so proud of you.
Oh, kuna mmoja akatuambia hapa 2.5 million I think.
Yeah, nimeona.
Twitter, yeah.
Nimeona.
Yeah, alhamdulillah.
Wow. Nilikuwa subiri, samahani, nilikuwa sisomi comment kwa sababu na concentrate sana na kile kuzungumza sasa hivi ndo naona kumbe kuna watu ambao wengi sana wameniadi.
Okay, basi soma kidogo comment. Mashallah.
Okay. Let's go back. Yeah, ameandika hapa na sweet ear, something like that, right?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Go ahead pale ambapo tumeacha.
Yeah, ndio nimekabidhisha alhamdulillah, na tumechukua news as well, as I say, Mohamed Hassan, yeah, Wahab pia nao ni reporter, kwa hiyo amechukua ndio wakatoa kwenye TV ikawafikia wale watu walio donate vitu pesa zao. Kwa hiyo wakashukuru, manake ushafahamu, wakashukuru kwa kile kitu cha uhakika kimefika, kwa sababu najua sasa hivi mambo ya charity ni kidogo challenge, ina challenge kubwa kwa sababu some people wana abuse, unaona. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu. Kwa uaminifu mtu anakupa kitu chake,
Yeah. Inakuwa lazima, kwa sababu ziko nyingi sasa hivi na watu sasa hivi wamekosa ile trust ya kuwa na kitu ambacho kile kitu ambacho wanakichangisha ni.
Yeah.
Wow.
Sasa okay.
Okay, umepeleka pale like how yani ile wow. Hapo tutaishia hapa alafu baadaye
Oh. Kilio tumelia, wenye kulia wamelia, wazazi naona pale as usual tumekwenda siku ya, kwa sababu na run clinic every Tuesday morning about 7. Wazazi wame yani appreciate, wenye kulia tumelizana kwa sababu yote tunafanya kwa watoto. Yeah, we do for the children.
Ngoja, machozi yako yametoka ulipolia pale, kitu gani emotion ambacho umekufanya wewe ulie manake?
Kwa sababu first of all I feel the pain na naona kama wamepata solution. Yeah, for other side.
Unanisikia leo?
Aiwa, nakusikia.
Okay, mimi endelea.
Yeah, kama umepata solution manake ya kwa sababu ile kitu walikuwa wanatafuta hakuna, na private ni ghali, mtu hawezi ku afford private.
Ndio.
Unajua eh? Kwa sababu sasa pale ipo na alhamdulillah watafanywa free. Kwa hiyo wazee wanaona kama wamepanda one step. Ushafahamu?
Okay.
Ewa. Kwa hiyo ile kilio changu umetoka ndani ya heart, yani inaita happy tears.
Okay.
Yani emotion as well. Okay?
Okay.
So yeah, kwa hiyo nimefurahi sana na watoto maskini wamekuja wamenikumbatia. Unajua kama kawaida mimi watoto, kwa hiyo watoto wengi watoto maskini.
Ile lengo na unajua muhimu sana kwa ambaye wananisikiliza kwamba kujiamini. Unapojiamini kufanya jambo na kuwa una watu pembeni ambao wao wanakuletea uaminifu wako, alafu na kuna ile uthubutu ambao utasema bwana, hichi kitu mimi ambacho na ukiangalia hapo the story is come for yule ambaye amekula yule cameraman yule alikwambia bwana, lazima uende Uende hospitali ukachukue Yeah.
Abdul Wahab. Mnazi Mmoja.
Sasa hicho ni kitu ambacho hapo kwenye chanzo na kianzio, lakini kwa kweli Layla, tunashukuru sana kwanza kwa hiyo ambacho Historia yako ambayo mpaka ikawa a bigger heart, ilikuwa one heart, a small heart, and then nafikiri ika pop up kuja the big heart which is make you proud.
Asante.
Na nafikiri kwa wale ambao wanatoa how they feeling, manake kwa umetoa kitu ambacho kimesa you know how they, you know how you feel, unaona it's better to feeling a good kwa something ambacho wewe umekitoa kwa watu kikaa kina unakiona kile kinasaidia watu.
Kimesaidia. Natumika.
Ni kama wazungu walivyokuambia, unajua wazungu wanapenda unapotoa kitu make sure unakifikia walengwa, ili kwenye na wanapokiona wanakuwa ile wanapa wow. Hapo hapo kwa sababu ya muda unatutupa mkono, ushauri wako kwa watu ambao wanaanza charity au bado hawajaanza kujinasua na wanataka idea ya au watu hapo katika way ambao wanataka kufanya kama wewe ulivyo yani.
Okay. Ushauri wangu ni kusema kweli, usisite, sio lazima uwe una pesa nyingi ukitaka kusaidia mtu, kwa sababu kama mimi nimeanza sina, lakini kwa sababu always, yani kila siku huwezi kufanya kitu peke yako, lazima upate na wenzako. Wanakuambia kidole kimoja kivunji chawa, sah? Kwa hiyo lazima usiogope, kama una idea jaribu kuongea na watu, jaribu kufikiria, mkae wawili watatu, au kama unacho jaribu kumpa mtu. Kama mimi nilivyoanza, jaribu kusema na huyu, nakumbuka alisema na wewe, nikasema na Hassan Hamis, nikasema na watu wengine, mwisho wake nikaja mwenyewe nikasema I need to create this charity Bigger Heart.
Ndiyo.
Bigger Heart Zanzibar. Mimi na mtoto wangu na ndugu zangu tulikuwa tukasema I need to do this kwa sababu I want to do it. Hii kitu lazima uwe na moyo, ushanifahamu, na uwe ustahimilivu as well.
Kwa hiyo mi naomba kila mtu anayetaka kusaidia asisiti yani. Ushafahamu? Kwa sababu najua kuna charity nyingi watu wanafanya, alhamdulillah, kuna hii Hilmi Charity hiyo inasaidia disabled children, kuna Zawa, kuna charity nyingi nazozijua, nyingine nimesahau, lakini wengine wanafanya ya ku Al-Nur hao na charity yao na chimba visima, wanajenga misikiti, charity nyingi. Kwa hiyo alhamdulillah ziko. Sasa tunaomba watu wengine wajitokeze kwa sababu umoja ni nguvu, ushafahamu eh? Together we can make it different. Kwa hiyo naomba ni wasisiti yani. Waje kama wanataka kuuliza advice, wafuate watu waliokuwa na experience. Kama mimi nimefuata watu, nimeanzisha, lakini okay, ushaanzisha jina lile na nimesha register hapa UK charity yangu. Kwa hiyo sasa ukitaka some idea, kila siku nasoma vitu vipya kwa waliokuwa washatangulia. Unawajua, make contact with them, discuss, omba msaada. Na kwa kweli kitu kama hicho hamna mtu, hata mimi mtu akitaka kuanza, feel free to kuniuliza au kupata advice. Yeah. Kwa hiyo once you get the trust, kwa sababu trust ni kitu muhimu kusema kweli. Ukishaaminika mara kwanza, endeleza uaminifu wako. Yeah, kama unaochangisha kitu, najua katika dini wanasema ukitoa mkono wa kushoto wa kulia usijue, lakini sometimes kama sisi tunafanya kazi kwenye jamii, you have to prove. Ushafahamu?
You have to be transparent, yani, ile
Kama kitu mwenyewe natoa mwenyewe nafsi yangu, yani nampa nasaidia, kama labda na mayatima yangu na watoto wangu nalea mayatima, siwezi kutoa evidence, nafanya mwenyewe siri siri, lakini hii inakuwa kwa watu wanakusupport. Kwa hiyo you need to show them, to build a trust, to move further. As I say, show trust. Sasa hivi tuna work kwenye mashine ya Echo, ndo tuna struggle kwenye mashine ya Echo hapo hapo Mnazi Mmoja. So far tumesha mashine ya Echo ni quite expensive, almost 15,000 is a used one. So far tushapata 2000 na same Al Nur wametuchangia tena na another organization.
Hiyo ni big heart. Hiyo ni big, Hiyo ni Bigger Heart.
Bigger Heart, yes. Bigger Heart as well. Tunafanya tena ku raise money tusaidie tena mashine ya Echo, mashine pale Mnazi Mmoja. Tunahitaji mpaka sasa hivi kwa sababu matatizo ya nayo corona yamekuja katikati, kwa hiyo tume stop, lakini tunaendelea. Kwa hiyo kwa kila anayetaka kufanya hii kitu namuomba yani aanze kwanza. Ni rewards job, unatakiwa una bigger heart, unatakiwa unaipenda ile kazi. Okay, once you believe it, you can achieve it. Wallah.
Oh yeah.
It's very good job.
I'm so proud. I'm so proud with you, Layla. Bi Layla, I'm so proud with you. The way you did, the way your story, Story yake.
Amina. Amina. Amina.
Yeah, the way mashallah story yake. Tumetoka tangu 2008 for 1 hour. You know that? Tumetoka tangu from 08. 08 mpaka tukaja sasa hivi 2020, jinsi ambavyo tangu umeanza mpaka tumetumia 1 hour to this story.
2020.
I think you can story can tell and story can make you book and story can make a movie to move on.
Eyo.
Even movie, when you movie, when you eight movie. So tunakushukuru sana, lakini kwa vile alivyosema Leila, mimi nataka kuunga mkono tu kile ambacho amekisema Bibi Leila kwamba mkisikia vitu kama hivi kwa watu ambao wana moyo wa kuchangia na kumsupport yule ambaye mwenye charity. Hii ni moja, ni muhimu sana kujitolea, kama unavyosema kutoa ni moyo, sio kutoa tu iwe pesa, ni kutoa, kuna kahali, kuna mali, unaona eh? Na kujitolea katika mawazo na mawazo na fikra, si ndio eh?
Advice, Yeah, mawazo, hata kutype flyers, yeah.
Unaona kutype
Yani chochote kusupport, yeah, flyers, chochote, advice, ile njia gani uende, yote hiyo ni msaada, sah?
Ndio. Na nasoma hapa nakwambia nani kwanza anakwambia nafikiri Hassan huyu ndio ametupata live, mtu mkubwa kama wewe kutupata kutuangalia live, unajua kipindi na kwa mashallah.
Oh. Okay, oh mashallah.
Anasema hongera sana Bi Leila na tunashukuru sana kwamba ya Hassan, nashukuru sana kwa mchango wako uliotoa kule Zanzibar kuhusu habari ya pandemic coronavirus ambayo tumeona video na tumeona jitihada zako kweli, tunakushukuru sana.
Shukran. Shukran. Shukran na wewe kwa kusaidia.
Mungu akujalie kila la heri, akujalie na moyo huo wa kusaidia watu kama Leila au wengi zaidi ya Leila.
Amin. Amin.
Ushaona eh? Najua upo hapo ni kama balozi.
Tuko wengi mashallah.
Upo kama yeye hasa, najua yupo kama balozi ambaye pale anaweza kusimamia vitu ambavyo vilikuwa anaweza kuvisaidia special kwenye watu ambao mnataka kusaidia nyumbani. Vile vile Daumi hapa, Umi Hafiz ameandika comment yake, anasema wow, ameandika comment yake hapa.
Inshallah.
Kama sijasoma itakuwa yeah, amesema hongera sana Bi Layla. Nani umesema sasa?
Mashallah, shukran.
Alhamdulillah, nani amesema kwamba alhamdulillah, Ume Hafidh amesema alhamdulillah, Mungu akupe moyo wa ziada. Na moyo wake moyo wake wa ziada ndio ameshaufanya bigger bigger, labda kwenda bigger bigger.
Amina, kwa sote inshallah.
Yeah, kwa kweli amefanya vyema. Cha mwisho ni nini ambacho wewe umejifunza zaidi? Yani wow.
Okay. Nimejifunza mimi zaidi kuwa strong na confidence kwa sababu
Before that was the week, right? It was like
I was weak, scared, but kutokana na same thing, msaada wa watu, confidence. Okay? Kujiaminisha ni muhimu sana.
Bang, yeah.
Kuwa strong.
Right there.
Yeah, kuwa strong na confident.
Right there. Right there, babe. Right there, babe.
Unajua nini unafanya, that's it.
Right there. That's why I'm gonna tell you every day, tunajua tunafanya vipindi kuwafanya watu wawe strong, wasiwe weak. Wawe, unajua kile ambacho wewe unachiona wewe kwamba wewe uko na weak nacho, basi ujue mwenzako yule nenda kumwangalia wa chini yako.
Ewa.
Na siku zote unaomba usijiangalie, usimwangalie wa juu, muangalie wa chini yako.
Ewa.
Kwa hiyo ya, kwa hiyo matatizo mingi ambayo amezungumza Bi Layla hapa, kuanzia charity, kwenye masuala ya elimu, masuala ya afya, ni vitu ambavyo vipo katika society yetu every day.
Wa chini yako. Ewa.
Na kwa yote ambaye anataka kufuatilia
Yeah. Kufuatilia nini tunafanya, nini tumeachieve, au watataka advice, kuna Facebook page,
Big Heart Zanzibar.
Facebook page,
kuna ewa. Kwa hiyo kama tutawameki all information.
Ataona kwenye chini ya screen yetu hapo vile vile.
Yes. Kwa hiyo yeah, utaona kwenye YouTube.
Contact.
Once you go Bigger Heart Zanzibar, yeah, it will show you everything.
Bigger Hearts.
Bigger with a double G E R.
Do you have a Facebook, right? You have a Facebook page?
I got a Facebook as well.
You have a YouTube channel?
Yeah, Bigger Heart. Yeah, Bigger Heart. Yes.
And then you have a Twitter or Instagram?
We got a Twitter. Yeah, we got a Twitter, Instagram as well. All we're gonna put information. Yeah, so
Okay, and right here, information down the screen. Make sure you support dada yetu Layla.
tutaweka.
Kwa yule ambaye ameguswa na hii kitu, mnaweza kukamfuata tena mkamalizana naye. Kwa hiyo nashukuru sana Layla na natakia kila la heri inshallah. Mimi nikiwa kama Amin.
Asante sana na wewe, jioni njema inshallah.
Mimi nikiwa kama Mswahili fulani, Abubakar Ahmed Abdullah Shatri, Mswahili fulani kutoka all the way Washington DC.
Shukran.
Natakia kila la heri. Thank you very much for watching. Thank you guys.
Shukran sana kwa wote walioshiriki.
Love you guys. Thank you.
Asanteni sana kwa msaada wote, kila mtu aliyosaidia.
Bye bye.
Bye.